Tukizamia maswala na kilimo ni kwamba maonyesho ya kilimo Makueni yatoa mwelekeo mpya. Wakulima, wafugaji na wataalamu wa kilimo wamekutana Makindu kujadili mbinu za kisasa zinazokabiliana na mabadiliko ya tabianchi na kuimarisha biashara ya mazao kwa ukuaji endelevu wa uchumi. Brian Nzioki leo ni mkulima, hebu atuarifu zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Maonyesho haya yananuiwa kuleta mafunzo kwa wakulima ili wakulima waweze kutumia kilimo cha kisasa, kilimo ambacho kinapigana na mandhari ya mabadiliko ya tabia nchi.
Makindu ni nzuri kwa sababu ninaona wakulima wengi wamekuja na wanauliza maswali. Sasa hiyo ndio tunapenda. Sasa nikija kukaa hapa na sioni mkulima, hakuna kitu ninafanya. Sasa niko kwa masomo ninasomesha. Kwa hivyo show ya Makindu ni nzuri.
When you have the challenge, you start now getting the solution. Because of this climate change, we are having the solution of growing the right crop and the right variety.
Ukosefu wa maji ukisimamisha kilimo cha umwagiliaji na mbinu nyingine za kisasa zinazolenga kuongeza uzalishaji, kuimarisha usalama wa chakula na kuinua kipato cha wakulima.
Bado tunaonyesha technologies zile zinaweza tumia maji kidogo. Tunasema ni climate smart kwa sababu uhaba wa mvua tunaenda kuonyesha wakulima vile wanaweza kutumia Zypit and other technologies, wanaweza tumia maji kidogo kwa sababu mvua ni chache.
Makueni inatosheleza kupatia Kenya nzima chakula. Kitu ambacho kinatusumbua ni maji. Tungekuwa na maji, tungekuwa tunafanya irrigation, na kama tungekuwa na uhusiano mzuri na ushirikiano na serikali kuu, mambo kama haya wakulima wa eneo hili la Makueni wanafaa kuwa na kimombo tunakiita food sufficient, kwa sababu watakuwa na chakula yao wenyewe na watakuwa na chakula ambao wanaweza kuuza.
Sehemu kubwa ya Makueni na ukanda wa mashariki ikisalia kupokea mvua kidogo. Maonyesho ya leo yanatoa mafunzo kwa wakulima kutumia mbegu ambazo zinastahimili ukame. Brian Nzioki, makala ya NTV Mashinani kutoka Makindu, kaunti ya Makueni.